Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Kitabu cha Mathayo sasa sura ile ya 16, tasoma ule mstari wa 13 mpaka wa 18. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia mojawapo ya manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18 ndio kwenye maana kubwa ya somo letu. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa. Leo tuna ibada tofauti kidogo. Yesu ndiye mjenzi wa kanisa. Ana njia nyingi ya kulijenga kanisa. Jambo la kwanza, Mungu analijengaje kanisa? Ndiyo, najua Mungu akikusamehe dhambi ni mwanzo wa wewe kujengwa. Ni mwanzo wa kumkaribisha kwenye maisha yako, aanze kukujenga, si ni sawa? Lakini la pili, Mungu anaanzaga kumjenga mtu rohoni. Na pia Yesu anaanza kumbariki mtu rohoni. Amina. Ndio maana anasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitalishinda. Hata watumishi wanaoitwa, hata ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12, anasema alipopaa aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Alitoa wengine kuwa mitume, walimu, wainjilisti, manabii na wachungaji, kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo, hata huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Ndiyo, vipawa na karama na huduma mbalimbali, kazi yake kubwa ni mali. Vipawa hivyo ni mali ya Mungu anaoviachilia kwenye mwili wa Kristo akivitumia. Lengo lake msimamizi mkuu ni yeye Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lengo lake ni kujenga kanisa, kubomoa kazi za shetani, kisha kujenga ufalme wa Mungu ndani ya mioyo ya watu. Sema amina. Hata Mungu anapotaka kukubariki baada ya kukujenga, anakubariki kuanzia wapi? Rohoni. Kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Hata Mungu akisha kujenga rohoni, anataka sasa kukubariki, anaanza kukubariki kwanza wapi? Rohoni. Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 nasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Naona Mungu akianza master plan yake juu ya mwanadamu, haanzi kumpa vitu vya mwilini, anaanza kumpa mali yake, vitu vyake kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwanza roho kabla hajaletwa duniani avishwe mwili wa damu na nyama, mwili wa udongo. Si tunajua hiyo? Mungu kirahisi tu elewa namna hiyo. Mungu alipoanza kumuumba mtu alisema hivi, tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, wakatawale samaki, ndege na kila kitu duniani. Si ndio? Mungu asema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Sura ya kwanza ukisoma, Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, akawaumba, akawabarikia. Aliwaumba katika ulimwengu wa roho, roho zao kwanza. Amina. Sura ya pili kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu anakuja sio kuumba, anakuja kumtengeneza mtu. Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Si sawa? Huo ni ulimwengu wa damu na nyama. Ili yule mtu aliyemuumba aje akae kwenye ile boksi, aje akae kwenye hii nyumba inayoitwa ya mwili wa damu na nyama. Kwa nini? Ili akae duniani. Maana ukiumbiwa mwili huu lazima ukae wapi? Ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana Mungu ni roho, anakaa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema amina. Sasa Mungu anaanza, ukishampa maisha yako, anakubariki katika ulimwengu wa nini? Baraka zote.
Sasa ukishabarikiwa baraka zote, nisikilize pointi ya mwisho. Ukishabarikiwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anaanza kuzifanyia njia sasa, namna ambazo zitakuja kwenye ulimwengu wa mwili, zitakaje? Nani atazilinda? Mazingira gani zitokezee? Sasa hiyo ni kazi ya yeye kuplani namna ambayo anaweza kukuweka, namna ambayo anaweza kukubariki. Sema amina. Haleluya. Sasa ili kuelewa hivyo, hata ukisoma waraka wa mwisho wa Yohana kwa mzee aliyokuwa aitwa Mzee Gayo, watu waliotembea na Mungu, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Gayo ambaye unaona Mungu anaongea naye pia kupitia waraka ule wa mwisho. Waraka wa mwisho wa Yohana unaitwa waraka wa tatu. Tunamwona mzee mmoja ambaye alimpendeza Mungu akitakiwa mema hapa. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kama umefika useme amina. Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Au kwa maana nyingine, kama roho yako ilivyobarikiwa ndivyo unavyobarikiwa kwenye afya yako. Maana yake ubarikiwa katika mwili wa damu na wangapi wamenielewa? Wangapi wanataka Mungu leo aguse maisha yao? Tutakuwa na ibada kuanzia sasa ya kumpa Mungu tukufu, ya kusifu na kuabudu. Na tunaposifu kwa mioyo yetu yote, itakuwa kama vile ambavyo unanisikiliza napohubiri na unasema amina, ili ni la kwangu, amina, Baba asante, amina. Ndivyo ambavyo tutakapoabudu katika roho na kweli, Mungu atazijilia roho zetu. Mungu atashuka, atajilia roho zetu. Wakati anajilia roho zetu, kuna vitu vikuu viwili vitatu vitafanyika. Moja, kuna watu watafanywa deliverance mahali hapa. Mungu atawafungua mwenyewe. Cha pili, Mungu atawabariki wale waliobarikiwa kwenye ulimwengu wa roho kama kanisa, na wengine ambao walikuwa bado hawajabarikiwa, malaika watakuwepo wanaoleta baraka za rohoni, na wengine wanaletewa baraka zikatokea haraka kwenye mwili wa damu na nyama, maana walishabarikiwa before. Wakati tunapomwabudu Mungu, kuna jeshi kubwa la malaika litashuka. Wakati linashuka, si linakuja kutulinda, linaleta baraka. Linapoleta baraka, kuna makundi mawili. Kuna watu ambao mioyo yao tayari kama kanisa walishaahidiwa baraka. Zile package zinazokuwa zinaletwa za baraka na malaika wanaotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, zitakapokuwa zinaletwa, zinaletwa kwa jina la Yesu, zinaletwa kwa jina la Mungu aliye hai aliyekuahidi baraka. Zile baraka zitakapoletwa zitagusa watu, wale watu walioahidiwa watakapotoka zitaanza kujidhihirika katika mwili wa damu na wale ambao mara ya kwanza wanaguswa watakuwa wanabarikiwa rohoni. Maanake mazingira ya rohoni yatatengenezwa, adui asipate chochote kukusogelea. Ndio maana wakitoka roho zao zinakuwa na amani, zinakuwa na furaha. Kinachotokea wakiwa na amani na furaha, afya zao hata kama walikuwa wagonjwa zinaanza kubadilika, wanaanza kufunguliwa na kupona. Mwambie mwenzako leo ni siku ya tofauti sana.
Oh, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina, oh, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina, oh, sasa ina, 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 sasa ina. Peperusha, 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 peperusha. Cheza kwa Bwana. Cheza kwa Bwana.
Juu, mikono juu. Sasa ina, oh sasa ina, oh sasa ina, oh sasa ina, sasa ina, sasa ina, oh sasa ina, sasa ina, oh sasa ina.
Aime Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Aime Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Aime Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Aime cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana, Bwana asifiwe. Aime piga makofi, piga makofi, piga makofi. Aime cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana.
Hallelujah.
Jeshi la malaika linashuka kwa ajili ya kufanya mambo makuu mawili. Wanafanya deliverance, wanaleta na baraka. Jesus. Everywhere you are. Everywhere you are. Kuna watu wanafunguliwa kutoka kifungo cha mauti. Kuna watu walikuwekea deadline ya mauti. Kuna mtu anafunguliwa kwenye mauti. Mauti kutoka kuzimu. Mauti. Mauti. Mauti waliokuwekea mpaka. Danieli alipokuwa amekabiliana na ufalme wa anga la Uajemi, Danieli hakusaidiwa tu na maombi yake. Mungu alituma malaika. Kuna watu walioshindwa huduma zao, kuna watu waliokamatwa huduma zao. Nisikilize, mahali popote ulipo ulikokamatwa huduma yako ukanenewa mauti, naona malaika wanaoshuka mahali hapa ndio wanashuka mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uwezo wa malaika unakuja. Malaika wanakuja mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Wanabeba kufunguliwa, wanabeba baraka zako, wanarejesha mateka, wanarejesha mateka, Wanarejesha mateka, mateka waliokamatwa kwenye ulimwengu wa roho, wakanenewa mauti, wakanenewa imekwisha, wakanenewa utasa, wakanenewa magonjwa, wakanenewa misiba. Oh Jesus, Jesus, mauti inaondoka, mauti inaondoka. Kuna mtu amesimama mahali hapa anasema, Mungu nisaidie na ndugu zangu wasife, nisaidie na ndugu yangu asife, maana ni mgonjwa, ameathirika, ana ukimwi. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna mtu analia anasema, Mungu uweza wako unayeshuka mahali hapa, ushuke na kwa ndugu yangu, ushuke na ndugu yangu ambaye ameugua muda mrefu. Baba, ninaomba. Mungu anasikia, Bwana ananiambia nasikia, nasikia, athubutu kuniamini. Roho za kichawi zilizokuchanganya ufahamu, zilizokugombanisha, kwa jina la Yesu, roho ya kichawi inaondoka, roho ya kichawi inaondoka. Umetegeshewa roho ya kichawi, my friend. Umetegeshewa roho ya kichawi kwenye meza yako, kwenye meza yako. Out! Out! Kuna watu wameshikwa mikono yao, uchumi wao wameshikwa na adui kupitia wachawi. Wameshikwa mikono yao kupitia wachawi. Wamekamata fedha yako kupitia wachawi. Out! Get out! Kuna watu wanaponywa magoti yao. Una shida ya magoti ya muda mrefu. Una shida ya magoti. Naona magoti. Bwana anapita kwenye magoti. Magoti yako yanaguswa. Magoti yako yanafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Get out! Get out! Achilia magoti ya kanisa la Mungu. Achilia magoti yao. Naita uzima kwenye magoti yako. Mauti hakuna mwaka huu kwako. Mauti hakuna mwaka huu kwako. Mauti hakuna mwaka huu kwako. Nakataa mauti, hakuna mauti. Nakataa mauti kwenye tumbo lako. Nakataa mauti kwenye kiuno chako. Nakataa mauti. Nakataa mauti kwenye uzao wako. Uzao wako. Uzao wako. Uzao wako. Nakataa mauti. Out! Nastopisha roho ya mauti iliyonenewa juu yako na juu ya njia zako na juu ya huduma yako. Nastopisha roho ya mauti in the mighty name of Jesus. Naona Mungu anafanya operation kwenye mfumo wa kichwa, mfumo wa kichwa, mfumo wa kichwa. Kuna watu waliochanganyikiwa katika ulimwengu wa roho, wameharibiwa fahamu zao za kiroho, na mwingine ufahamu wake wa kimwili kabisa kwenye kichwa mpaka kwenye taya zako ndani, kwenye meno. Sasa unapata hali ya moto, vidonda vya moto, vidonda vya moto kwenye koo, vidonda vya moto. Kwa jina la Yesu na achilia uweza wa Bwana unapita kwenye kichwa chako. Ninaona malaika wenye chetezo, naona malaika wenye chetezo, uvumba. Nikasikia uvumba wa uzima, uvumba wa uzima kwa ajili ya walioharibiwa fahamu zao. Wameharibiwa fahamu zao, malaika wanapita na chetezo, uvumba wa uzima kutoka kwa Kristo. Yeye alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Akili yako iliyobadilishwa kwa njia ya maajenti na watu wengine, ili watu wengine wafanikiwe kwa akili yako. Walipokaa karibu na wewe walichukua ufahamu wako. Walipokaa karibu na wewe waliiba ufahamu wako, waliiba ufahamu wako, waliiba ufahamu wako, wakakuachia wewe ufahamu mbaya. Katika jina la Yesu nasema achilia huo ufahamu. Yes, yes, achilia huo ufahamu, achilia huo ufahamu, achilia hiyo akili yako. Hiyo akili yako inaachiliwa, hiyo akili yako inaachiliwa. Mikosi na balaa, mikosi na chuki inaondoka, inaondolewa, maana ulidanganyiwa, maana ulinyang'anywa, ulibadilishiwa. Kwa jina la Yesu. Baba nakuinua, Baba nakutukuza kwa ajili ya fadhili zako juu ya watoto wako, na hili ni kanisa lako. Nalitamkia baraka, nalitamkia baraka, maana umekusudia kuliinua na kulibariki. Malaika wako waliobeba baraka kutoka kwako, ambao wamezibeba Bwana, zinaletwa kwenye roho zao na zingine zinaletwa katika maisha yao. Baba, naomba wazipokee hizo baraka katika jina la Yesu.
Naachilia hizo baraka katika jina la Yesu. Naachilia baraka kwa kanisa lako Yesu. Kanisa lako likawe juu na sio chini. Kanisa lako likainuliwe na lisishushwe. Kanisa lako likabarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nalifunika kanisa lako na nguvu ya uungu wako. Nalifunika na moto wako. Wafanikisha watoto wako wanaelekea magharibi, kusini, kaskazini, mashariki. Fanikisha maboma yao, fanikisha njia zao, fanikisha uchumi wao, fanikisha huduma zao, fanikisha maombi yao, fanikisha Bwana kusikia vema kutoka kwako. Ninalibariki kanisa, ninawainulia milango yao mbele zako, milango yao ifunguke usiku na mchana, ukawafanya kama ulivyomfanya Rebeka Bwana, ukawafanya kama ulivyomfanya Yusufu Bwana, ukawafanya kama ulivyomfanya Rebeka, kama ulivyomfanya Yusufu. Adui asipate nafasi kwenye malango yao, adui asipate nafasi kwenye malango yao, bali watoto wao na wao wenyewe wakamiliki malango ya adui zao. Kwa jina la Yesu wakawe juu, wakawe hodari, wakarithi mali, wakainuliwe kutoka sasa. Katika jina la Yesu asiwepo atakayeshushwa, na wainua juu na wala sio chini, kwa jina la Yesu. Na kila atakaye kushusha chini ashushwe yeye chini, kwa jina la Yesu.
Hamna kitu hapa.
Wewe nani?
Nasema hivi, mimi ni mizimu. Waliabudu wenyewe na watoto wao wakawakabidhi wa maisha.
Nani wewe?
Mimi ni mizimu.
Unatoka wapi?
Toka Moshi. Mimi ni mizimu.
Kuja kufanya nini?
Mimi kazi yangu ni kuua, kuharibu. Nimemaliza. Wamekufa wengine wadogo, wengine wamekufa watu wazima. Hawafikishi hata miaka 50 wanakufa. Wanakufa, hamna mtu, hamna. Huyu mtoto ndiye anajifanya kelele. Basi jamani, kwa huko ukumbuke kizazi alipotoka mama.
Kwa nini unawaua? Kwa nini unawaua wakiwa wadogo?
Hamna.
Kwa nini unawaua wakiwa wadogo?
Sasa si maagano.
Ulifanya maagano na nani?
Tulika maagano tangu huko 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 zamani.
Na nani?
Mababa zao wametuabudu, mababu zao wametuabudu, wazazi wao wenyewe wametuabudu, wamekuja kujifanya hapa mbele vierere tu. Wanaokoka. Wataokoka, wanaanza kuokoka hapa. Hawatujui. Hawatujui.
Kwa hiyo sikiliza.
Yaani kwao ni magonjwa kufa, magonjwa hakuna.
Sikiliza. Kwa hiyo unapowategea wanadamu kafanya nao maagano wakakuabudu, alafu si ndio ungefurahia? Sasa kwa nini unawawekea tanzi ya kuja kuwaua?
Yaani ni maagano. Wakienda tu kidogo chenga, tunachukua. Tunakunywa damu. Muulize kwa upande wa mama yake, hakuna mwezi, miezi haipiti. Amekufa. Vijana wanakufa, wa baba wanakufa, na cha watoto wadogo wanakufa tu. Sasa hivi bibi yake ana watoto wengi zaidi ya 10. Sasa wako watatu tu. Watatu.
Sasa sikilize.
Watatu tu.
Sasa wakati unafanya nao maagano wanapokusujudia wewe mizimu, uliwaambia kwamba nitawaua?
Sikuwaambia nitawaua. Wewe utamwambia mtu utamuua, atakufuata?
Oh.
Atakufuata.
Sasa unawaambiaje ili mpaka wakakufuata?
Yaani hapa ni kufa tu, hakuna kitu. Magonjwa kufa. Mama yake mwenyewe eti mama aje huku akikanyaga hii madhabahu basi Mungu atanyamazisha, anyamazishe sisi hapa.
Nakuja na nani?
Mizimu sisi tupo hapa wenyewe tu tunajitosheleza.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Tupo hivi, wengi wengi hivi.
Mmekaa wapi?
Wengi hivi, wengi hivi, yani tumejazana hivi hivi.
Mmekaa wapi?
Kwenye upande wa babake hivi, upande wa mama yake hivi.
Nasikia hiyo? Mnasikia hiyo?
Na babake aliyemzaa hivi anamtazama.
Unaona watu wanaenda kwa waganga, alafu shetani anajifunua kama anataka kuwasaidia, lakini mwisho naona ni mitego ya kuja kumaliza watu. Unaona shetani alivyo mbaya. Kwa hiyo unaona inasema agano ino halali.
Mdogo wake wa kiume anayemfuata mizimu. Tulivyochukua tu huyu na mdogo wake wa kiume, tukafunga kazi. Wanataka waende wapi sasa?
Umeiweka wapi?
Tuchukue vitovu,
Aha.
nikachukua nikafukia, tukamzika na maneno mengi.
Na maneno mengi.
Tukamzika.
Na mmejitahidi eh?
Tukamzika.
Haya.
Alikuwa akiwa mdogo hivi, maana hajakaa huku Moshi. Akija Moshi, mimi bibi yake namwambia Twende mjukuu wangu ukamsalimie mume wako, babu yake ashakufa huyo. Twende ukamsalimie mume wako, umpe chakula, hajakuona siku nyingi. Nampeleka, anampa maziwa, anampa mbege. Namwambia yeye, kaburini, kwani wapi akashakufa?
Anakutana naye wapi? Anampa wapi?
Pale yani kwenye kaburi la babu yake nampeleka mwenyewe. Kipindi hicho hajajitambua, achana na sasa hivi.
Mari.
Anajifanya amemshika Mungu, hataki mimi bibi yake. Mimi ndo bibi yake, sisi ndo mizimu.
Mtu anaenda kaburini anapeleka maziwa, anaambia huyu ndio mume wako, sijui babu yako.
Ndio.
Ni wanafanya hivyo?
Ndio wanafanyaga hivyo, ndio.
Na wengine wako hapa watakuwepo.
Watakuwepo. Ndio.
Wana balaa bluni. Ni kitu ambacho babu zetu, baba zenu walikikuta.
Walijikuta.
Kwa hiyo wakarithisha watoto kama vile sehemu ya kuwaomba wa baba.
Ndio wala ambao hawajaokoka bado wanafanya mambo. Yaani aliokoka ameshajitenga nao.
Sasa angalia, hata kama waliokoka kama hujasimama vizuri, angalia hiyo kimbwembwe hicho. Wana kisasi.
Ni kweli maagano ni magumu.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Hawatakufa tena chini ya miaka 50 hata kama hawajaokoka, maadamu huyu amekuja hapa.
Yaani wenyewe watumikie, watutumikie sisi. Wenyewe wanatutumikia sisi. Wengine wamekataa, lakini wengine wanatutumikia. Alafu tuache.
Sikiliza. Biblia inasema, Mungu anasema katika Isaya, Mungu anaangalia ni nani atakayesimama mahali palipoharibika. Kwa hiyo huyu amekuja mmoja, hata kama wazee wote ndugu zake wanakunywa mbege na kufanya mazindiko. Kutoka sasa, cha kwanza tunaharibu, hawatakufa tena.
Ana pressure huyo. Hey.
Bado upo?
Bibi yake ana pressure, watoto wanakufa.
Sikiliza. Ndio mwisho leo. Madam wewe umeziongea hizo roho, leo ndio mwisho. Umenielewa wewe pepo wa kuzimu? Sasa njoo hapa. Biblia inasema kila goti litafanyaje? Litapigwa mbele ya nani? Na mwenye madhabahu ni nani? Haya, kuzimu, njoo piga magoti hapa, usarende na uondoke. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Miaka mingi eti tangu zamani huko umekuja kututoa.
Muda wako umeshaisha, sina nafasi tena. Hapa. Hapa. Magoti hapa. Kwa jina la Yesu mwisho. Ndio mwisho. Hata kama bado wako duniani hawatakufa. Nasema familia hii, ukoo huu hawatakufa. Ili wawe mashahidi kwamba waliomkimbilia Yesu na ndugu zao wanapona. Kama ndugu zako wanakufa kabla ya wakati, tena kwa magonjwa ya aibu, kuanzia leo tunastopisha kwa jina la Yesu.
Na ningependa nilete tangazo hili kwa kwamba nitakuwa na semina ya siku 3 Mwanza. Itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2019, katika kanisa letu la Grace Evangelical Church lililoko Nyasaka Mwanza. Wale wanaojua pale stendi ya Buzuruga, na ukishukia hapo ukiuliza Nyasaka letwa ama unaelewa, karibu na eneo la zamani wanaita Dampo, pale ndipo kanisa letu lilipo. Kwa wale wanaotoka wilayani, mikoani, vijijini. Kwa hiyo tutakuwa na semina hapo Nyasaka Center ama Nyasaka kanisa la Grace. Kwa hiyo nikukaribisha kwa siku hizo tatu, na semina itakuwa inakianza saa 8 mchana mpaka saa 12. Hata siku ya Jumapili tutafanya ibada asubuhi na jioni semina itaendelea saa 8 mpaka saa 12. Kwa hiyo taarifa na ndugu yako mahali popote unapotoka. Kwa hiyo karibuni sana watu wa Musoma na watu wa wilaya zingine, Shinyanga, wale waliokuwa wakitufuatilia. Kwa hiyo karibuni sana. Wagonjwa wataombewa na Mungu atawapa neema, na wale ambao si wagonjwa lakini wanataka neno la Mungu watakutana na Mungu akisema nao kwa neno lake. Kwa Mungu akubariki sana kwa ajili ya kujiandaa tutakapokutana na Mungu akubariki sana. Amina.